Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo mazuri ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaendelea na somo la pili, somo la robo hii ya pili ya mwaka 2023. Kumbuka lesoni yetu ina kichwa kinachosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Somo la pili linasema wakati wa majaliwa. Somo hili linalo fungu la kukariri linalotoka kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ile aya ya 14 na 15. Fungu la kukariri linasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu, akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Mpendwa wa mfuatiliaji, somo hili ni kwa ajili ya Aprili 8 mwaka 2023. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha utofautishaji. Kila moja ya tofauti hizi inatutaka kufanya chaguzi za milele. Tunaabudu ama joka au mwanakondoo. Tunapokea ama alama ya mnyama au muhuri wa Mungu. Tutaanguka kwa madanganyo ya ujanja ya mwanamke aliyevaa nguo nyekundu, vuguvugu bandia la shetani. Au tutatembea pamoja na mwanamke mwenye mavazi meupe, kanisa la Mungu la kweli. Ama tutakubali mafundisho ya udanganyifu ya Babeli ya kiroho, au tutashangilia katika ukweli unaotiririka kutoka Yerusalemu mpya. Juma hili tunajifunza siku kuu mbili za mavuno katika Ufunuo 14 aya 14 hadi 20. Hayo ni mavuno ya nafaka ya dhahabu iliyokusanywa katika ghala la Mungu na mavuno ya zabibu iliyotapakaa damu iliyokanyagwa katika shinikizo la mvinyo wa ghadhabu yake. Pote katika Biblia Mungu anatumia ishara ya mavuno kuelezea kukamilika kwa kazi ya neema ya Mungu katika nafsi. Kazi hiyo itakapokamilika na Injili kutangazwa kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo Mtakatifu sura 24 aya 14. Injili ya Marko inaliweka hivi: hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Marko Mtakatifu sura ya 4 aya 29. Yesu anaongeza, mavuno ni mwisho wa dunia. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya 39. Kabla ya kurudi kwa Yesu, kila mwanadamu katika sayari ya dunia atakuwa na nafasi nzuri ya kuitikia upendo wake, kupokea neema yake na kutembea katika ukweli wake. Wiki hii tutajifunza mavuno ya mwisho ya dunia na kugundua jinsi tunavyoweza kuwa sehemu ya mavuno ya mbegu safi na sio zabibu iliyojaa damu. Mwandishi anasema somo letu juma hili linadhihirisha wazi kwamba Yesu atakamilisha kazi aliyoianzisha katika ulimwengu huu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo 24 aya 14. Neno ushuhuda katika aya hii ni muhimu sana. Shahidi anatoa ushahidi chini ya kiapo katika mahakama ya sheria. Na mwandishi anaendelea kutukumbusha kwamba kama kawaida, ingawa ni lazima tumchague Kristo, kujisalimisha kwake na kumtii, na chaguzi tunazozifanya sasa kwa hakika zitaathiri chaguzi tunazozifanya katika pambano la mwisho mbele yetu. Hivyo sasa ni wakati wa kujiandaa. Mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya, ninaendelea kukualika katika masomo mengine mengi yanayoendelea kutolewa na The Gospel Media. Mungu akubariki sana.